She, kumbe siku 3 sio nyingi.
Naam. Tatu sio nyingi ndugu yangu, ila watu tu mioyo yetu imekufa, yani nyoyo zetu hazina imani hata kidogo. Siko tu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tumerudi. Tumejifunza vitu vingi sana katika fisabilillah. Na kule ukienda ndugu yangu, imani yako lazima inakuwa inaongezeka.
Sawa hapo.
Wa salama.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpe mkono babu huyo.
Hey. Japo.
Safi mzee wetu, vipi hali?
Vipi sagia kidogo.
Salama, karibu. Sogea kwa mwanangu. Sogea mwanangu.
Bena nasikia stori zenu za tablighi. Ila mnipe nafasi kidogo.
Ndio.
Bena Sheninja Mizimba. Jumaa mlienda kutini nakumbuka ile.
Naam.
Bwana wewe Sheninja alitoa hotuba nzuri alhamdulillah mashallah. Alituambia kwamba ukizini na mke wa mtu sawa sawa umezini na umati Muhammad yote. Sasa jana amechimba. Yaani ndio nataka nitangaze dunia yote hii wajue. Vitu mnapanda mimbarani mnasema vitu ambavyo nyinyi wenyewe mnavifanya hivyo hivyo. Hivyo unachukulia maana gani hapo?
Kwanza shekhe, usaje tu mapungufu wenzako, wewe mwenyewe hauna mapungufu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika. Ukitaka kutaja haibu za wenzako, kwanza anza kutaja na haibu za kwako. Wewe mwenyewe hauna mapungufu mpaka unakuja hapa tunaongea majambo ya kiimani, kijana namjaza imani toke kundini Jumaa ijayo. Wewe unakuja kuongea habari ya mninde kile alichokifanya. Yule ni binadamu.
Mimi sijasengenya. Ningekuwa na simu ningempiga picha. Kitu kimetokea live, debe ya changa kwa watu wanachimba.
Sasa she, yaani kwa jinsi ulivyotokea umekuja umetoa salamu mzuri kabisa. Nikajua labda kwamba na wewe unakuja kuleta mchango wa zile mada ambazo tulikuwa tunaongea hapa, yaani kunijaza imani zaidi. Lakini unakuja kuongea upumbavu, upuuzi, usengenyi. Huo ndio usengenyi.
Uislamu mgumu shehe, Uislamu mgumu.
Wewe
Mimi nasema Uislamu hamuwezi kufuata wote wote. Sisi hapa tukibeti mmetukataza. Nyinyi wenyewe mna
Uislamu sio mgumu.
hasa mzee na kubeti wapi na wapi?
Uislamu sio mgumu. Mbona unabadilisha mada tena hapa?
kwa nitoke nyinyi wala hamna nani?
Ah.
Hamna hoja.
She wewe mzee, wewe ni muongo. Alafu pia vile vile wewe mnafiki, msengenyaji.
Yule mzee msengenyaji, yule mzee achana naye, yule mzee ni msengenyaji. Alafu hawa ndio wanaharibu dini. Alafu wazee wanaonekana watu wa heshima na taadhima, lakini heshima zao siku hizi zipo wapi siku hizi? Yaani wazee nao siku hizi kuna wazee lakini wapumbavu kabisa.
Basi she, mimi nasikia zana, ngoja nikajiandae nyumbani.
Basi inshallah na mimi najiandaa hapa mara moja naondoka na mtoto wangu inshallah.
Haya.
Tutakutana baadaye.
Poa sawa.
Inshallah.
Kata alili mene jongo mibado.